Yaani hebu relax, relax, relax. Asante. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Thank you. Speaker, saa zingine kutetea huyu boss wangu Rigathi Gachagua saa zingine ni ngumu. Nasukuma tu juu nishaanza hii safari. Lakini saa zingine anaweza ongea hata sisi tunashtuka sana anasema nini. Tukiwa na yeye tunasema Kalonzo ako sawa, Kalonzo ako na nguvu. Anatupea hopes. So Rigathi Gachagua tena leo hii anasema anashuku Ruto sasa pea Rigathi Gachagua, asa pea Kalonzo pesa. So inamaanisha Ruto amesimama peke yake 2027 na atasimama na nani? Kama yeye mwenyewe ndiye ako na hiyo nguvu. Tunasema Kalonzo akisimama, deputy tupea lawyer. Wajaluo maintain pesa. Tukuze Mombasa. Tunaenda nao 2027.
Umerudi kwa tuta.
Na kurelax sasa hii unasikia Riggy G anasema mimi nashuku Kalonzo ni kama sasa deposit. Yeye kila mtu amechukua deposit. Alisema juzi ati Wanga na Wanga na nani? Wanga na Junet Mohamed washachukua deposit kwa ODM. Leo hii anasema Kalonzo Musyoka amechukua deposit kwa William Tena Samoei Ruto. So candidate wetu ni nani? Sisi wa one term, candidate wetu ni nani?
Natembea.
Unajua saa zingine Mr. Speaker, unaweza kaa chini yaani ujiulize sasa candidate mwenye anasimama na Ruto ni nani? Tulikuwa na Kalonzo. Kalonzo leo hii tunaambiwa ashachukua deposit. Natembea, ha? Natembea pia pale kwa pale. Ukimwona vizuri, Natembeya pia alitishwa na risasi moja mbili hapo. Ametulia.
Wewe wacha hizo zako.
Mimi sijasema niko wapi. Naangalia tu siasa venye sana naiona. Sijasema nimeruka tu mama nini. Natafuta candidate wetu kwa hii one term. So mimi naye naona tusipojichunga vizuri, Ruto atatuchanganya. Ruto atatuchanganya. Tusipojichunga vizuri, tusipoona Ruto vizuri, Ruto ni ule candidate akiona uko na nguvu anakuleta. Akiona uko na nguvu, so wenye zaidi tumebaki nao kwa one term, nguvu yao ni kama tena imerudi chini kidogo. Inafaa tuende turudi kwa drawing board. Watu wa one term tukae chini mahali, turudi kwa drawing board. Tusipoenda kwa drawing board, tutachanganywa mapema. Second to that, Mr. Speaker, mada nyingine. Sasa hivi wanasema watu 125 ndio wenye wako na nguvu, wenye wako na pesa wamepatikana Kenya ni watu 125. Nashangaa hii kitu walifanya aje? Na hata mimi sikuulizwa niko na ngapi. Wewe hukuulizwa. Wanajua aje ni watu 125? Unajua kuna vitu zingine zinafanyika Kenya ni kama madharau. Wanasema watu 125. Billionaires ni 125. Wewe ambaye uko hapo, hii kitu hii hesabu walifanya aje?
Waliangalia pesa yako.
Walifanya aje? Hii hesabu walifanya aje?
Pata 200.
Kuna watu wengi sasa hii unapata Kenya yetu, they are very financial stable, lakini wako na cash. Very financial stable. Anajua ukianza kufuatilia net worth yake anashikwa na KRA. Kenya watu wengi wako na pesa. Viongozi wengi kuanzia juu hadi chini wameweka pesa, pesa sana. Lakini wanajua wewe ukiwekwa sasa na KRA net worth iangaliwe, utashikwa tu hata kesho. So wasilichanganye. Tuanze tu na rais kuanzia juu, wasilichanganye. Mtoe hizo pesa ambayo imeficha, msaidie wananchi. Si wananchi ndio tunaumia. Wewe ambaye uko hapo ndio unaumia. Juu wewe saa hizi pesa yenye ule mtu ameficha, angetoa maybe afungue nayo kampuni nyingine, unaweza pata kazi. Lakini juu yeye amejificha, amejipendekeza. Anangoja nayo kampeni amwage, ufuate yeye. Akishamaliza tena rudi tena ajifiche. Tutazidi kuumia hii Kenya hadi lini? You see ndio tunaumia kwa hii Kenya. Uliona Mr. Speaker, kitu sahihi ilifanyika, uliona kitu ilifanyika na ileta kwa hiyo mada. Uliona kitu ilifanyika hapa tu. Huyu Betty nani? Betty Bayo, si ndio? Kitu ilifanyika hapa. Ule mama hakukuja kuzika mtoto yake. Akaona Kindiki amepeana 10 million, ashatoka US, ashafika Kenya ati mtoto ni wake. DNA tena ifanyike. Juu pesa. Hiyo ndio siasa pia tusipojichunga. Pesa inaharibu kila kitu hii Kenya. Nikimalizia Mr. Speaker, your time.
Watu wa Nyanza tukue makini. Coming 2027, kama hatuwezi ungana tukue kitu kimoja, vitu mingi sana tuta lose. Kama sasa hii naona kila mtu anataka kutoa nguvu yake, yeye ni kingpin, yeye ni queenpin Nyanza. Sasa hii nimeona watu wameanza, kila mtu ako na nguvu yake, hawezi kaa chini mahali waungane. Hata hizo ma CS mbili yenye tulipewa zinachukuliwa zote, zirudi Uluyani, zirudi huko Kikuyuni, zirudi huko wapi. Tukae chini, muweke mkutano moja tafadhali, mtu mmoja kuwe na sei pale Nyanza. Naona vijana sasa hivi wametoka kama 10, kila mtu anaona yeye ameweza. Wamama wametoka, yeye anaweza. Bwana, hii maendeleo Raila alipeleka Uluoni. Tusipokaa chini, tukae pamoja, hizo zote zinatoka, zikuwe diverted, zipige kona, zitaenda huku. Hata kama ni yulu, yani nataka hiyo zitaenda. So kwa hiyo machache, Mr. Speaker, I'm just okay. God bless you.
Thank you.
Thank you very much.